Jambo ambalo watu wengi wakiwa wanamwangalia mchezaji anayecheza nafasi ya ushambuliaji watamwangalia kwa namba na takwimu za magoli ama magoli ambayo ametengeneza. Haya mambo mengine mkazuzi yamebaki kwa technical bench, ndio ambao wanaichakata mechi kwenye kila engo, kwa maana kwamba sisi kwenye timu yetu tunahitaji nini, tunaenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo ndo mwalimu anaanza, tutamhitaji Mpanzu. Mpanzu, kwa nini Mpanzu na sio labda Chasambi? Tutamhitaji Mpanzu kwa sababu ya uwezo wake wa kumiliki mpira, lakini uwezo wake wa kuteki riski kwenye eneo la mpinzani inaweza kutupa sisi faida either kwa kuwin set pieces, lakini pia kutengeneza hofu kwa wapinzani, hata namna ambavyo watakuwa wanakaa na kujipanga. Itakuwa mpango kazi ni kuangalia wanawezaje kuzuia hiki ambacho huyo anacho. Kwa hiyo ile mwalimu akiona kwenye mechi inapatikana, kwa mfano mechi inachezwa mara tatu mara nne, tumepata free kick kutoka sehemu ile, tumezuia aina ya mashambulizi kutokea upande ule kuja kwetu, kwa sababu tu ya threat ya ule mtu. Mwalimu anaweza akaona mimi kwa nani yangu nimefanikiwa, kwa sababu nilikuwa nataka nikishazuia hiki alafu Ahoua atakuwa anafanya kazi moja mbili tatu. Kwa hiyo unakuta kama timu inakuwa na uimara na uwiano kwa sababu ya mtu ambaye yupo kiwanjani, na ndio maana utaona Kibu abadilike mwalimu yoyote, nyakati zote tumekuwa tukisema si mchezaji ambaye atakosa nafasi, labda awe ni majeruhi. Kwa nini? Kwa sababu anaifanya timu inakuwa imara kwa muda wote. Sasa bahati nzuri sasa hivi na Mpanzu naye ameongezeka kwamba ana uwezo wa kuitembeza timu mita 30 mpaka 60 yeye akiwa na mpira. Kwa hiyo timu inaweza kujikuta imetoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia kwa haraka bila watu wengi kugusa mpira, na ndicho kitu ambacho Kibu alikuwa anakiofa. Kufunga, ukiangalia majaribio ambayo anayafanya, unaweza kuona kama ni mtu ambaye anajua nini ambacho anataka kukifanya, lakini bado tu akijabadilika na kuwa goli. Si yule mtu ambaye labda ulikuwa unamuona ana shuti tu, mashuti yanaenda juu. Ni mtu ambaye utaona amechukua mpira anataka kukevu sehemu, kipa kadaka au mabeki wameblock. Ndio vitu ambavyo unaweza ukaviona kwake. Kwa hiyo mimi nadhani kama atapata goli moja la kufunga linaweza likamfanya aka breathe na ule uamuzi wake sasa ukaondoka kwenye uharaka na ukawa ule wa uhakika kwamba hapa ngoja nimfinye na huyu ndo nifunge. Ni jambo ambalo watu wengi wakiwa wanamwangalia mchezaji anayecheza nafasi ya ushambuliaji watamwangalia kwa namba na takwimu za magoli ama magoli ambayo ametengeneza. Haya mambo mengine mkazuzi yamebaki kwa technical bench, ndio ambao wanaichakata mechi kwenye kila engo, kwa maana kwamba sisi kwenye timu yetu tunahitaji nini, tunaenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo ndo mwalimu anaanza, tutamhitaji Mpanzu. Mpanzu, kwa nini Mpanzu na sio labda Chasambi? Tutamhitaji Mpanzu kwa sababu ya uwezo wake wa kumiliki mpira, lakini uwezo wake wa kuteki riski kwenye eneo la mpinzani inaweza kutupa sisi faida either kwa kuwin set pieces, lakini pia kutengeneza hofu kwa wapinzani, hata namna ambavyo watakuwa wanakaa na kujipanga. Itakuwa mpango kazi ni kuangalia wanawezaje kuzuia hiki ambacho huyo anacho. Kwa hiyo ile mwalimu akiona kwenye mechi inapatikana, kwa mfano mechi inachezwa mara tatu mara nne, tumepata free kick kutoka sehemu ile, tumezuia aina ya mashambulizi kutokea upande ule kuja kwetu, kwa sababu tu ya threat ya ule mtu. Mwalimu anaweza akaona mimi kwa nani yangu nimefanikiwa, kwa sababu nilikuwa nataka nikishazuia hiki alafu Ahoua atakuwa anafanya kazi moja mbili tatu. Kwa hiyo unakuta kama timu inakuwa na uimara na uwiano kwa sababu ya mtu ambaye yupo kiwanjani, na ndio maana utaona Kibu abadilike mwalimu yoyote, nyakati zote tumekuwa tukisema si mchezaji ambaye atakosa nafasi, labda awe ni majeruhi. Kwa nini? Kwa sababu anaifanya timu inakuwa imara kwa muda wote. Sasa bahati nzuri sasa hivi na Mpanzu naye ameongezeka kwamba ana uwezo wa kuitembeza timu mita 30 mpaka 60 yeye akiwa na mpira. Kwa hiyo timu inaweza kujikuta imetoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia kwa haraka bila watu wengi kugusa mpira, na ndicho kitu ambacho Kibu alikuwa anakiofa. Kufunga, ukiangalia majaribio ambayo anayafanya, unaweza kuona kama ni mtu ambaye Anajua nini ambacho anataka kukifanya, lakini bado tu akijabadilika na kuwa goli. Si yule mtu ambaye labda ulikuwa unamuona ana shuti tu, mashuti yanaenda juu. Ni mtu ambaye utaona amechukua mpira anataka kukevu sehemu, kipa kadaka au mabeki wameblock. Ndio vitu ambavyo unaweza ukaviona kwake. Kwa hiyo mimi nadhani kama atapata goli moja la kufunga linaweza likamfanya aka breathe na ule uamuzi wake sasa ukaondoka kwenye uharaka na ukawa ule wa uhakika kwamba hapa ngoja nimfinye na huyu ndo nifunge. Ni jambo ambalo watu wengi wakiwa wanamwangalia mchezaji anayecheza nafasi ya ushambuliaji watamwangalia kwa namba na takwimu za magoli ama magoli ambayo ametengeneza. Haya mambo mengine mkazuzi yamebaki kwa technical bench, ndio ambao wanaichakata mechi kwenye kila engo, kwa maana kwamba sisi kwenye timu yetu tunahitaji nini, tunaenda kucheza na mpinzani wa aina gani. Kwa hiyo ndo mwalimu anaanza, tutamhitaji Mpanzu. Mpanzu, kwa nini Mpanzu na sio labda Chasambi? Tutamhitaji Mpanzu kwa sababu ya uwezo wake wa kumiliki mpira, lakini uwezo wake wa kuteki riski kwenye eneo la mpinzani inaweza kutupa sisi faida either kwa kuwin set pieces, lakini pia kutengeneza hofu kwa wapinzani, hata namna ambavyo watakuwa wanakaa na kujipanga, itakuwa mpango kazi ni kuangalia wanawezaje kuzuia hiki ambacho huyo anacho. Kwa hiyo ile mwalimu akiona kwenye mechi inapatikana, kwa mfano mechi inachezwa mara tatu mara nne, tumepata free kick kutoka sehemu ile, tumezuia aina ya mashambulizi kutokea upande ule kuja kwetu, kwa sababu tu ya threat ya ule mtu. Mwalimu anaweza akaona mimi kwa nani yangu nimefanikiwa, kwa sababu nilikuwa nataka nikishazuia hiki alafu Ahoua atakuwa anafanya kazi moja mbili tatu. Kwa hiyo unakuta kama timu inakuwa na uimara na uwiano kwa sababu ya mtu ambaye yupo kiwanjani, na ndio maana utaona Kibu abadilike mwalimu yoyote, nyakati zote tumekuwa tukisema si mchezaji ambaye atakosa nafasi, labda awe ni majeruhi. Kwa nini? Kwa sababu anaifanya timu inakuwa imara kwa muda wote. Sasa bahati nzuri sasa hivi na Mpanzu naye ameongezeka kwamba ana uwezo wa kuitembeza timu mita 30 mpaka 60 yeye akiwa na mpira. Kwa hiyo timu inaweza kujikuta imetoka kwenye kushambuliwa kwenda kwenye kushambulia kwa haraka bila watu wengi kugusa mpira, na ndicho kitu ambacho Kibu alikuwa anakiofa. Kufunga, ukiangalia majaribio ambayo anayafanya, unaweza kuona kama ni mtu ambaye anajua nini ambacho anataka kukifanya, lakini bado tu akijabadilika na kuwa goli. Si yule mtu ambaye labda ulikuwa unamuona ana shuti tu, mashuti yanaenda juu. Ni mtu ambaye utaona amechukua mpira anataka kukevu sehemu, kipa kadaka au mabeki wameblock. Ndio vitu ambavyo unaweza ukaviona kwake. Kwa hiyo mimi nadhani kama atapata goli moja la kufunga linaweza likamfanya aka breathe na ule uamuzi wake sasa ukaondoka kwenye uharaka na ukawa ule wa uhakika kwamba hapa ngoja nimfinye na huyu ndo nifunge.